Je, waasi nchini Syria ni akina nani? Vikosi vya waasi vilianzisha mashambulizi makubwa zaidi dhidi ya serikali ya Syria katika miaka mingi iliyopita. Kwa muda wa wiki moja wameudhibiti mji wa pili kwa ukubwa nchini humo Aleppo, mji wa Hama, na walikuwa wakikusanyika nje ya mji mkuu wa Homs kusini zaidi. Kusini mwa Syria karibu na mpaka Jordan, waasi wa eneo hilo wameripotiwa kuteka sehemu kubwa ya eneo la Deraa, mahali yalipotokea maasi mwaka 2011 dhidi ya Rais Bashar al-Assad. Mashambulizi ya kushtukiza kaskazini yalikutana na upinzani mdogo kutoka kwa jeshi la Syria ambalo liliwaondoa wanajeshi wake kutoka Aleppo na pia kutoka Hama na maeneo mengine. Shambulio hilo liliongozwa na kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham HTS ambalo lina historia ndefu inayohusika katika mzozo wa Syria. HTS limetangazwa kama shirika la kigaidi na Umoja wa Mataifa, Marekani, Uturuki na nchi nyingine. Je, Hayat Tahrir al-Sham ni akina nani? HTS lilianzishwa chini ya jina tofauti Jabhat al-Nusra mwaka 2011 kama mshirika wa moja kwa moja wa Al-Qaeda. Kiongozi wa kundi linalojiita Islamic State Abu Bakri al-Baghdadi pia alihusika katika uundaji wake. Lilionekana kuwa mojawapo ya makundi yenye ufanisi zaidi, lakini itikadi yake ya kijihadi ilionekana kuwa nguvu yake ya uendeshaji wake badala ya bidii ya mapinduzi, na ilionekana wakati huo kama haikubaliani na muungano mkuu wa waasi chini ya bendera ya Free Syria. Na mnamo 2016 kiongozi wa kikundi hicho Abu Muhammad al-Jawlani alivunja hadharani uhusiano na Al-Qaeda, akaifuta Jabhat al-Nusra na kuanzisha shirika jipya ambalo lilichukua jina la Hayat Tahrir al-Sham lililounganishwa na vikundi vingine kadhaa vyenye itikadi sawa mwaka mmoja baadaye. Kwa muda sasa HTS imeanzisha kituo chake cha mamlaka katika jimbo la kaskazini magharibi la Idlib, ingawa jitihada zake za kupata uhalali zimetiwa doa na madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Pia limehusika katika mapigano makali na vikundi vingine. Matarajio yake zaidi ya Idlib hayakuwa wazi. Tangu lilipojitenga na Al-Qaeda, lengo lake limekuwa tu kujaribu kuanzisha utawala wa Kiislamu wa kimsingi nchini Syria. Lilikuwa limeonyesha dalili ndogo ya kujaribu kurejesha mzozo wa Syria kwa kiwango kikubwa na kuweka upya changamoto yake kwa utawala wa Assad katika sehemu kubwa ya nchi hadi sasa. Kwa nini kuna vita Syria? Mnamo Machi 2011, msiofahamu ni kwamba maandamano ya kuunga mkono demokrasia yalizuka katika mji wa kusini wa Deraa, yakichochewa na maasi katika nchi jirani dhidi ya watawala wakandamizaji. Wakati serikali ya Syria ilipotumia nguvu kubwa kuwaangamiza wapinzani, maandamano ya kumtaka rais huyo ajiuzulu yalizuka nchi nzima. Machafuko yakaenea na ukandamizaji ukazidi. Wafuasi wa upinzani walichukua silaha kwanza kujilinda na baada ya kuondoa vikosi vya usalama katika maeneo yao. Bwana Assad aliapa kuponda kile alichokiita ugaidi unaoungwa mkono na wageni. Mamia ya makundi ya waasi yaliibuka, mataifa yenye nguvu ya kigeni yakaanza kuchukua upande na mashirika wanajihadi wenye itikadi kali kama vile kundi la Islamic State na Al-Qaeda yalihusika. Ghasia hizo ziliongezeka kwa kasi na nchi ikaingia katika vita kamili vya wenyewe kwa wenyewe katika mataifa yenye nguvu za kikanda na dunia. Zaidi ya watu nusu milioni wameuawa na milioni 12 wamelazimika kukimbia makazi yao. Takriban milioni 5 kati yao ni wakimbizi au wanaotafuta hifadhi nje ya nchi. Lakini shambulio la waasi lilitokeaje? Nikikurudisha nyuma ni kwamba vita nchini Syria kwa miaka 4 iliyopita vilionekana kana kwamba vimekwisha. Utawala wa Rais Bashar al-Assad kimsingi ulikuwa haujapingwa katika miji mikubwa ya nchi, wakati baadhi ya maeneo mengine ya Syria yalisalia nje ya udhibiti wake wa moja kwa moja. Hii ni pamoja na maeneo mengi ya Wakurdhi mashariki ambayo yamekuwa tofauti zaidi au kidogo na udhibiti wa serikali ya Syria tangu miaka ya mwanzo ya mzozo. Kulikuwa na baadhi ya machafuko yaliyoendelea ingawa yalikuwa kimya kusini, ambapo mapinduzi dhidi ya utawala wa Assad yalianza mwaka 2011. Katika jangwa kuu la Syria, watu wanaoshikilia kutoka kwa kundi linalojiita Islamic State bado ni tishio la usalama, hasa wakati wa msimu wa uwindaji. Na kaskazini magharibi, jimbo la Idlib limekuwa likishikiliwa na makundi ya wapiganaji wanaofukuzwa huko katika kilele cha vita. HTS, kikosi kikuu cha Idlib, ndicho ambacho kimeanzisha mashambulizi ya kushtukiza huko Aleppo. Kwa miaka kadhaa, Idlib ilibaki uwanja wa vita huku vikosi vya serikali ya Syria vikijaribu kupata udhibiti tena. Lakini makubaliano ya kusitisha mapigano mwaka 2020 yaliyosimamiwa na Urusi, ambayo kwa muda mrefu imekuwa mshirika mkuu wa Assad, na Uturuki ambayo inawaunga mkono waasi, imeshikilia kwa kiasi kikubwa. Takriban watu milioni 4 wanaishi huko, wengi wao wakiwa wamekimbia miji na mji ambayo vikosi vya Assad vilishinda kutoka kwa waasi katika vita vya kikatili vya uasi. Aleppo ilikuwa moja ya uwanja wa vita uliojaa umwagaji damu zaidi na iliwakilisha moja ya kushindwa kubwa zaidi kwa waasi. Ili kupata ushindi, Rais Assad hakuweza kutegemea jeshi la nchi hiyo lisilo na vifaa vya kutosha na lisilo na ari nzuri pekee, ambalo hivi karibuni lilijiweka hatarini na kushindwa kushikilia nyadhifa mara kwa mara dhidi ya mashambulizi ya waasi. Badala yake alikuja kutegemea sana nguvu ya anga ya Urusi na usaidizi wa kijeshi wa Iran ardhini, haswa kupitia wanamgambo waliofadhiliwa na Teheran, ikiwa ni pamoja na Hezbollah. Kuna shaka kidogo kwamba kushindwa kwa Hezbollah hivi karibuni kutokana na mashambulizi ya Israeli huko Lebanon pamoja na mashambulizi ya Israeli dhidi ya makamanda wa jeshi wa Iran nchini Syria kumekuwa na sehemu kubwa katika uamuzi wa makundi ya jihadi na makundi ya waasi huko Idlib kushambulia ghafla bila kutarajiwa na kuendelea hadi Aleppo. Katika miezi michache iliyopita, Israeli imezidisha mashambulizi yake dhidi ya makundi yenye uhusiano na Iran pamoja na mifumo yao ya usambazaji bidhaa na kusababisha uharibifu mkubwa kwenye mitandao ambayo imewafanya wanamgambo hao wakiwemo Hezbollah kufanya kazi nchini Syria. Bila wao, vikosi vya Rais Assad vimeachwa bila usaidizi. Maswali yamebaki. Je, washirika wa Bashar al-Assad wamekubali waasi kuchukua nchi? Wacha muda utazungumza. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.